Haya, ujaji wangu mimi, shoga yangu, tumesoma wote, biashara zetu wote pamoja, lakini mwenzangu unakuja juu eh? Maisha yenyewe haya mimi siyaelewi elewi, unavukaje vukaje mpaka kuwa hivi mpaka sasa hivi.
Hey, mcheke kwanza. Kwa hiyo kilichokutoa kwako nyumbani kwako kuja hapa kwa ajili ya nikupe siri ya mafanikio yangu. Najua shoga yangu, tumesoma wote, tumefanya biashara zetu zile za maskari kikili kikili wauni nini, ila shoga yangu ukiona upande mmoja ufai, elekea upande wa pili.
Haya, upande wa pili unafanyaje fanyaje?
Ah, kwa leo kwa kweli sina muda. Labda tafuta siku nyingine. Si unajua hapa kwenye ngo nataka nitoke. Nashangaa tu umekuja shoga yangu.
Shemeji sijamuona muda mrefu. Kwanza shemeji yangu yuko wapi?
Ah, shemeji yako kasafiri, si unajua tena mambo, anaendesha magari makubwa. Kwa hiyo mmepishana kidogo tu. Baada ya siku mbili atarudi.
Kwa hiyo hayupo.
Ah, yupo.
Baada ya wiki 2 atarudi.
Eh.
Shemeji.
Mke wangu. Mke wangu.
Hivi wewe nani akwambia utoke nje? Nenda ndani kule. Toka nenda. Na wewe umenisikia? Sio naachia mdomo wako wazi. Sitaki uje bila taarifa. Ondoka.
Usajili yenyewe ndio huu.
Wewe, hebu njoo hapa. Fanya haraka, unanichokea chokea mimi nataka kuonyesha meno yako. Nisikilize sasa ninachokwambia. Biashara ya kutoka nje bila mimi mwenyewe kusikia sauti yangu nimekuita iwe mwanzo na mwisho. Na ukisikia wageni wamekuja hapa, unakurupuka ndani, unatoka nje utafuta nini? Nani kakuita? Sehemu yako ya kukaa si unaijua? Wewe ni mtu wa ndani tu. Umenisikia? Tena usiniletee masiala. Unajitokeza tu na meno yako kwa unatoa. Kwa hiyo unataka kuwapa faida nani? Unataka mimi watu wanifikirieje? Mwanzo na mwisho umenielewa wewe? Mkwenda ndani kule. Fanya haraka nenda ndani. Sijui nichukulie kwa nini sijui yani. Naifanya masiala huyu naweza nikammaliza kabisa.
Ngoja kwanza nihakikishe kwanza. Yeah. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Sasa hizi naenda kupigia mtungi 25,000. Hizo zingine chakula nitajua huko huko 25,000 niko
Leta hela. Leta hela. Leta hela. Leta hela. Wewe nitakutia bisu la tumbo wewe.
Basi.
Nakuchomeka sasa. Leta hela. Leta hela.
Basi nibakishie hata 1,000.
Leta hela.
Nibakishie hata 1,000 nauli.
Mimi nakuchomeka, nakuchomeka.
Nenda tu hapo. Nibakishie basi hata
Achia. Sikiliza nikwambie kitu. Yaani nakuachia hapa afu utoke nduki. Umesikia wewe? Yaani kuleta masiara tu mimi nakuchomeka, sawa? Nakuchomeka kweli. Mimi sina masiara, umesikia? Toka nduki.
Mama, vipi? Usijali mama, utakuwa sawa. Usijali, nakupeleka hospitali sasa hivi.
Sawa.
Mama, inuka basi kwanza, inuka kwanza, inuka. Inuka basi, kaa mama, kaa, kaa. Maji nikupe maji?
Tumpeleke hospitali. Kaka. Sasa tutafanyaje?
Sasa mdogo wangu, wewe unamwona kabisa mama yenyewe hali yenyewe hivi. Alafu tena chingine, hii hali imekuja ghafla kutokana na mama yetu anakata sana pombe. Uona shilingi ngapi?
Hapa nilipo sina hata mia kakaangu. Mimi mwenyewe siwezi kufanya kazi. Mimi mwenyewe hapa nilipo sio kama hivyo, na matatizo ya masikio. Na mimi sio kosa yangu, tutafanyaje?
Du? Ah. Niko mimi na shilingi ngapi bwana? Sijui. Mimi kiasi ambacho nilichokipata niko hapo. Sasa mimi napenda nikwambie, mlinde sana mama. Mimi hapa naondoka. Naenda kuangalia kazi zingine ambazo nitafanya nipate hela. Kuhusu mambo ya kula, ya dawa, hilo ndoa shaka. Sema nakwambia tena na kuonya. Mama mlinde, usiondoke hapa. Usiondoke. Usiondoke. Na ambacho tena chingine ambacho unachokijua, unajua kabisa ni hapa mjini hatuna ndugu. Niko mimi, wewe na mama yetu. Na tumepanga chumba hiki kimoja. Kwa hatuna mtu yoyote wa kutusaidia. Kwa nakuomba sana dadangu, usiondoke hapa. Mlinde mama.
Sawa kaka. Mama, ngoja basi niende nikakuchukulia dawa na kutuliza maumivu mamangu. Na ikae na hapa nikirudi ndio kufanya mambo ya kula. Usiondoke hapa mamangu.
Haya.
Endapo nirudi sasa hivi nikukute hapa hapa mamangu.
Haya, hiyo hela nyingine umeacha hapa eh?
Mamangu.
Haya. Ah, yani hawa watoto afadhali hata wameondoka zao. Maana wananisumbua kweli. Hey, aiseni mwapatia. Ameniachia mpaka hela hapo. Yaani kwanza chumba chenyewe kimoja, watoto wawili wa kiume, mwanangu analala kwenye ardhi kama hii. Baba zao wenyewe hata wajui wanaishi vipi hawa watoto wangu. Afu leo hii eti mama anaumwa, mimi naumwa. Mimi mtu wa kuumwa. Mimi nataka nipate hela ya pombe. Asa huyo aloenda huko akikutana barabarani watajuana wenyewe. Mimi hapa sipo, na wakirudi ananikuta hapa hapa ndani na kunywa mpaka watajua wenyewe. Mpaka majirani wataelewa mtaa pili. Yaani siwezi kuacha kunywa. Ninaumwa. Ile ilikuwa ni over tu. Na ndio maana nikasema, hey, Mungu nisaidie. Na wao nakwambia mijicho imatoka kweli, mama anaumwa. Kila mtu anashikilia miguu yake. Ah, siumwi. Yaani bora nife kwenye pombe kuliko nife kwa ajili ya kunywa madawa yao. Wakileta natia uvunguni. We subiri. Watawaonyesha kama mimi kweli ndo mama yao. Mpaka watajuta kwa nini walizaliwa na mimi. Bora waende kwa baba zao, bibi zao za baba hawajakufa wananing'ang'ania mimi. Nimewakuza mpaka wamekuwa watoto wenyewe hawana adabu. Huyu anaenda kudangia kule, huyu anaenda kufanya kazi kule, hawana kazi.
Kila siku eka eka tu. Kwanza nimechoka na haya maisha. Yaani bora nife kwenye pombe kuliko nife kwa ajili ya kupewa madawa. Saa nyingine nitapewa madawa kulevya bure au madawa yasiyokuwa na akili. Kwanza hata chupa yenyewe ya bia.
Naomba pesa yangu.
Tulia basi, nitakupa hela yako. Usipige kelele, kuna ndani kuna mke wangu. Nitakupa.
Ungejua una mke wako humo ndani, usingenifuata mimi. Kwa hiyo ulijua mimi wa kukopwa, si ndio? Umenitumia, umenigaragaza, alafu unadai hela yangu unaniambia mke wangu, mke wako, mke wako kitu gani? Hebu nipe pesa yangu mimi niondoke.
Sawa, nakupa hela yako.